Unfortunately, our otherwise peaceful protests has been accompanied by injuries and possible deaths in various parts of the country. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our constitution. As usual, it is the police maiming and killing the people. Slowly, ours is degenerating into a police state. We must not allow it to happen to our country again.
Huyo ni kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga akiwa amekasirika zaidi baada ya waandamanaji kuweza kuuliwa na maafisa wa polisi kaunti ya Mlolongo pamoja na Makueni. Ili kufahamisha zaidi, cha msingi hakikisha umesubscribe hapa kwa habari zaidi.